Habari ya kwako, Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji mpendwa wa Promover TV popote pale ulipo. Karibu sana katika wasaa mwingine mzuri kabisa wa kipindi bora, kipindi pendwa, kipindi cha ushuhuda, kipindi namba moja cha simulizi za maisha. Na tumekuwa tukikuletea simulizi mbalimbali za watu kuhusiana na maisha yao na mapito yao kwa ujumla, mtu amepitia mapito gani. Lakini kubwa zaidi ambalo tunajivuna kwenye kipindi hiki cha ushuhuda ni kwamba sio kwamba tu unaburudika ama unasisimka ama unafurahi kusikiliza, lakini kubwa zaidi ni kwamba unajifunza kupitia ushuhuda ambao unakuwa unausikia, kwa sababu pia unakuwa unakupatia mafunzo na namna sahihi ya kuweza kuepukana na nguvu za muovu shetani na mawakala wake, jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya kwa ajili ya kuweza kuharibu ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kina manufaa sana. Kama umepata nafasi ya kusikiliza ama kutazama ushuhuda huu, mimi nakuomba ukae hapo hapo, kwa sababu utakwenda kufaidi, utakwenda kupata vitu ambavyo hakika haujawahi kuvipata. Na katika ushuhuda wa siku ya leo nikwambie tu kwamba utakwenda kupata kitu kikubwa sana ambacho naamini kitakutoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi ni Jacktan Msafiri, wananiita Dokta wa Roho. Nikukaribishe sana popote pale ulipo ili tuweze kwenda wote hadi tamati ya kipindi hiki cha ushuhuda. Nikuombe uweze kufuatana nasi sehemu ya kwanza, ya pili na mwendelezo kadri ambavyo inaendelea, ili uweze kufahamu kwa undani kuhusu ushuhuda huu, kwa sababu ni mkubwa sana na naamini ushuhuda huu utakubariki sana. Niko na mgeni, tuko Tabora hapa na nimefanikiwa kupata mgeni mmoja ambaye ana ushuhuda mkubwa kweli kweli. Mapito yake ni makubwa kiasi kwamba yametupatia nafasi ya kuweza kupata shauku ya kuweza kufahamu kuhusu ushuhuda wake. Na mgeni wetu atajitambulisha jina, na kwanza kabisa tufahamu tu kwa kifupi, utueleze kwanza jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nasibu Msema Kweli, lakini hilo ni jina la kipindi nilikuwa bado sijaokoka. Nilikuwa naitwa Nasibu Msema Kweli, lakini kwa sasa naitwa na Victor Msema Kweli.
Victor Msema Kweli.
Ndiyo.
Kwa ufupi, kwa kutudokeza tu tukio kubwa kabisa kwenye ushuhuda wako, ni kitu gani ambacho ukisahau kwenye ushuhuda kwa ufupi sana?
Kwa ufupi kabisa, kwenye ushuhuda wangu kuna tukio ambalo lishawahi kunitokea kwenye maisha yangu. Ni tukio ambalo nilifanyiwa na bosi. Yule bosi kiwastani, yani kifupi, alinitoa kafara. Alinitoa kafara, lakini aliona yeye kwamba amezika, lakini ilikuwa sio mimi, walizika kitu kingine. Namshukuru Mungu, nilikuja nimeenda kukaa ujinini miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu hizo nilirudi, aidha nilirudishwa duniani. Nimeenda kuishi chini ya bahari miezi mitatu. Nashukuru Mungu tena nikabidi nimerudi duniani.
Hiyo ni kwa ufupi, hiyo ni kwa ufupi msikilizaji, kama ulivyosikia ni kwa ufupi sana, na wewe mtazamaji ambaye unafuatilia kwa ufupi tu, lakini kwa undani zaidi tunakwenda sasa kufahamu kuhusiana na huo ushuhuda kama ambavyo huyu bwana ameweza kutueleza. Kwa hiyo hauna sababu ya kwenda mbali, hauna sababu ya kukimbia, endelea kufuatilia uweze kupata ushuhuda huu kwa undani zaidi. Na moja kwa moja basi mimi nikukaribishe tuweze kuanza sasa kuhusiana na historia yako. Wewe ni mwenyeji wa wapi, mzaliwa wa wapi, na tuanzie mwanzoni kabisa kitu gani ambacho kilitokea mpaka kufikia kwenye matatizo yako. Karibu sana.
Asante. Kama nilivyosema kuanzia mwanzo hapa, naitwa Nasibu Msema Kweli, jina ambalo kwa nyuma hapo nilikuwa naitwa na hilo jina Nasibu Msema Kweli, lakini kwa sasa naitwa Victor Msema Kweli, jina la wokovu. Mimi ni mwenyeji wa Kahama Usagari. Mwenyeji wa Kahama Usagari, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Pale na lili hapo Kahama nipo kwa mzee Msema Kweli. Kuna sehemu panaitwa Mtakumbuka. Kile kijiji ni cha Usagari, lakini ni kitongoji cha Kahama ninapokaa mimi. Kwanza kabisa mimi nimezaliwa kwenye kijiji kinachoitwa Mogwe. Mogwe hii ipo karibu na Magiri. Wenyeji wa Magiri, ukifika Magiri unaenda tuseme sijui kusini, unaona? Ndio nimezaliwa kule. Nimezaliwa kule kwa mzee anaitwa Lakini kwa sasa ni marehemu. Alikuwa anaitwa Lukina Shashu. Mimi ndo nimezaliwa pale, lakini baada ya hapo tulihama hapo Mhogwe, tukatoka tukaenda huko sasa Kahama. Mimi ndo mwanzo wa maisha huko, nimeanza, nakumbuka nimeanza kusoma shule mwaka 2007, nikaanza chekechea shule ya msingi Ibushi. Nimesoma shule nimeanza shule hiyo mwaka 2007 mpaka 2009 nikachoka shule, nikaishia darasa la pili. Lakini tatizo lililonisababisha nikachoka shule ni kwa ajili ya uchungaji wa ng'ombe pale nyumbani. Pale tu yalikosekana wachungaji, lakini mimi ikabidi nimechoka shule kutokana na matatizo ya pale ng'ombe, hamna wa kwenda kuwasimamia. Nakumbuka nimechunga ng'ombe wastani wa mwaka mmoja. Nilikuwa pale nyumbani tunaishi na mimi, kakaangu anaitwa Hangwa, kakaangu tena mwingine alikuwa anaitwa Jigu, na mamangu anaitwa Hadija kwa jina la kipindi hicho alikuwa anaitwa Hadija, lakini kwa sasa hivi naye ameshaokoka anaitwa Magdalena. Lakini vile vile nilikuwa naishi na dadangu alikuwa anaitwa Mwasiti. Basi ikabidi nimeendelea kuchunga hapo ng'ombe mwaka mmoja kapita. Lakini nikaona mimi mbona nilikuwa nachunga ng'ombe hivi hivi tu peke yangu. Kakangu naye alikuwa anafanya kazi ya kusaga mashine hapo, kuna sehemu panaitwa Igoko, alikuwa anasaga mashine ya Mwarabu, alikuwa anafanya kazi pale. Baada ya hapo niliona kwa nini niona chunga? Yaani kiwasta nilianzisha kama vile kuwa naondoka nyumbani natoroka. Nakumbuka mara ya kwanza nilikuja nikatoroka nikaenda kijiji kinaitwa Ibera Mirundi. Nimekuja kuenda kule nimekaa kama mwezi mmoja nachunga kule tena ng'ombe, nikaajiriwa kuanza kuchunga ng'ombe. Unaona? Baada ya hapo alinijia huyu kakaangu. Akanijia tukaenda naye mpaka nyumbani.
Ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Kipindi hicho nakumbuka, maana nimezaliwa 99. Nakumbuka kipindi hicho labda kwenye miaka, nilikuwa na miaka labda 9 au 10. Sasa ikabidi nilikuwa na miaka 10, maana ilikuwa 2010 tayari shafika. Baada ya pale nakumbuka kuna siku nikaja nikaondoka tena nyumbani, nikatoroka. Nikaenda sehemu panaitwa Ndara. Ndara nilienda siku ya mnada mpaka Ndara pale pale. Nikaenda pale, nikafikia mnadani, kaanza kubeba mizigo. Nikaona vijana wenzangu wanachakarika chakarika, na mimi nikasema ngoja nifanye kazi. Nikaanza kubeba mizigo na mimi nimebeba mpaka jioni. Ni mgeni hiyo Ndara, ndo mara kwanza kufika. Baada ya hapo ulipofika ile jioni usiku, yani nimefika jioni kama mida ya saa 12 au saa 1 hivi. Nikaenda mpaka hapo hapo Ndala. Hapo Ndala Posenta sasa. Kipindi hicho bado ilikuwa umeme bado hajaingia. 2011. Unaona? Baada ya pale 2012. Baada ya hapo nilipofika pale center nilikaa kana zura tu pale, watu si wengi, unaona? Ulipofika usiku sasa sina pa kulala wala yani sina yani pa kukaa, sehemu ya kukaa, sijui nielekee wapi. Nizurura kama vile saa 5 usiku. Baada hapo nikaona nyumba, nikasema hapa ngoja nikagonge labda watanisaidia. Usiku nikagonga ngangongo. Akafungua kijana, vipi wewe? Nikamwambia bwana mimi nisaidie. Mimi nikamwambia mimi naitwa nani fulani. Bwana mimi nimekuja humu kwa ajili ya kutafuta kazi. Unatafuta kazi eh? Nyumbani, kwa hiyo una mawasiliano nao nyumbani? Nikamwambia mimi sina mawasiliano nao, kwanza nimetoroka nyumbani. Naye akaniuliza uliza, nikamuelezea. Kabidi kasema basi ingia lala. Tukaanza kubeba mizigo hivi ya kwenye maduka, unatoa mizigo sukari, ngano nini, tunapeleka kwenye maduka. Nakumbuka kipindi hicho alikuja mtumishi wa Mungu anaitwa Boni Mwaitege, alikuja hapo Ndala na mwenyeji wake alikuwa ni James Kazumba AGT Ndala.
Baada ya hapo nilienda kuombewa, yani niliokoka. Unaona, nilipookoka nikaendelea kusali, nimesali kama vile labda wiki mbili au tatu, nikachoka tena kuwa naenda kanisani.
Kipindi hicho kabla ya kuokoka hapo ulikuwa ni Muislamu?
Kipindi hicho kabla ya kuokoka nilikuwa Muislamu. Kwanza sikuwaga na dini. Sikuwa na dini, kwanza nilikuwa sijui maana ya kusali au sijui nini maana ya dini.
Na familia yako, wazazi, ndugu, jamaa walikuwa?
Mama alikuwa ni Muislamu, baba hakuwa na dini, kaka zangu wote kuwa na dini kabisa. Lakini kuna dadangu naye alijaribu kuwa na sali, lakini baada ya hapo akaacha. Ndio huyu alikuwa anamuita Mwasiti. Unaona, alikuwa na sali tu yeye kwenda anaenda, alijaribu kwenda tu siku akaacha. Lakini baada ya pale nilipoacha kusali nilikuja nikaondoka tena pale kwa bosi. Kuna bosi mmoja akanipenda tena, Mwarabu. Yupo Mwarabu mtajiri, anajulikana sana hapo hapo Nzega. Nienda kufanya kazi. Baada hapo tulishindana yule bosi kulingana na wenzetu wa Kiarabu. Ukianza kufanya kazi kufua nguo za wanawake yani kufua nguo zile za kwao. Sasa mimi nikaona hasa itakuwa sio vizuri. Nilikuwa nafua mpaka nguo za kike za ndani. Nikaona haina maana. Nikabidi nimeondoka pale. Unaona? Nilipoondoka sasa aliyenipeleka pale ni kijana wake. Baada ya hapo akasikia nimeondoka, alikuwa yeye yupo Ziba, kuna sehemu panaitwa Ziba, una kama njia kwenda Igunga. Akasikia baada hapo akaja akanitafuta pale pale tu center. Hapo hapo mjini hapo Nzega. Kanitafuta akanipata, bwana vipi mbona kaondoka? Nikamwambia nifukuza mzee. Baada hapo akaniambia bwana rudi. Alafu sasa hivi yani usiwe unafanya hiyo kazi ya kufanyaje? Ya kufua. Baada ya hapo nikamsikiliza nikarudi kweli. Nikaanza kufanya tu kazi ya kufagia, kusafisha, kupiga deki. Baada ya hapo nakumbuka siku hiyo nilikuwa nasafisha mle ndani. Sasa yule babake na yule mzee akaniambia, bwana safisha mle ndani chumbani mwangu. Nimeingia nikaanza kusafisha. Lakini niliona yani kitu ambacho ni cha ajabu kidogo. Niona kama vile mafuvu mawili ya vichwa vya binadamu. Unaona? Bali nilishtuka sana. Unaona, pale pale nikawa nasikia kuna harufu. Sasa kabla ya hapo waliletaga hapo mzigo Ndala, kuna mfanyakazi wake aliingia chini ya uvungu wa gari akalala. Unaona? Alipokuja tajiri akawasha gari akaenda. Alipowasha gari akaenda, kumbe mfanyakazi wake yupo chini ya gari na kichwa pale yani alipasuliwa kichwa. Sasa mle ndani nikakumbuka mbona humu ndani pananuka. Nikakuta kama nguo limewekwa weka juu, afu kwa chini kuna kitu, nikakuta kichwa. Unaona? Yani bado kinatoa harufu, bado ni kibichi. Sasa hapa nilikuwa naona ni mafuvu tu ambayo ni ya kichwa. Unaona? Baada ya hapo kumbe yule boss kashtuka. Unaona? Kafika hapo. Kaniambia, wewe ulikuwa unaangalia nini hapo? Hamna. Kumbe akaona nilichokuwa nilifunua nikaangalia. Nilipofunua nikaangalia ndo akanikutaniza nimeangalia sasa. Bado hapo nikarudisha fast. Akaniambia usiongee kwa watu yote. Yule mzee akaona basi nitatoa siri zake. Ikabidi kanipa hela 50,000. Nikaondoka pale. Unaona? Nikaondoka kabisa Nzega. 2013 imefika. Nikasema mbona bado nahangaika hivi? Unaona? Nikaja nikaleta gari. Kuna gari lilikuja likaleta mizigo, makreti ya soda pale. Ya ikashusha pale hapo hapo Ndala. Kaona hili gari limetoka wapi? Nikauliza imetoka wapi? Wakasema tumetoka Ndala na nili Tabora. Nikaona sasa hii ni fursa ya kutumia niende Tabora nikafanye kazi. Baada ya hapo nikawaambia jamani, mimi nipeni usafiri twende na wote nani huko Tabora. Unaendea nini Tabora? Mimi naenda tu kwa ndugu yangu huko kutafuta tu nini kazi. Basi haina tatizo, wakanibeba. Tukaja mpaka Tabora. Nakumbuka kipindi hicho lami ilikuwa bado haijawekwa vizuri, lami ya kwenda Nzega. Tulikuja mpaka Tabora nikiwa na shilingi 15,000 mfukoni. Nakumbuka nilipofika hapa hapa Stendi Tabora, stendi mpya. Nilianza kuzurura zurura hapo, hela nilikuwa nayo nikala baadhi, unaona. Baada hapo nikaanza kutafuta kazi. Kila nikuuliza bana, kazi hamna, kazi hamna. Nimeenda nimekaa kama vile siku mbili, lakini nilikuwa nalala tu hapo hapo stendi, hapo hapo Tabora. Siku ya tatu kuna kijana nikaja nikamwambia, babu, mimi najua natafuta kazi hapa nilipo. Naona kazi babu, mbona hujaongea mapema, kazi ipo. Kabidi nimeenda kufanya, ameniambia kuna bosi anataka huo na yani anataka kijana wa kumuuzia sigara, karanga na juisi, mabiskuti na visigara humo humo. Baada ya hapo nilikubali, nikaenda mpaka kwa yule bosi akanipeleka. Nikamkuta ni kijana tu bado. Unaona? Ni kijana yani ananizidi lakini bado alikuwa bado. Sasa ikabidi tumeelewana naye kazi. Na yeye alikuwa ameajiriwa kuna kazi alikuwa ameajiriwa hapo mashineni kusaga unga. Hapo mashineni Chemchem, kwa wenyeji wa Chemchem. Nilianza kufanya kazi ile, nikawa napeleka narudi napeleka mchana, lakini nilikuwa naenda kula kazini kwake kula nilikuwa nafanyia kazi. Unaona? Baada ya hapo nimefanya kazi kama miezi miwili. Alikuwa ananipa kila siku kila siku hela, hata kulingana kaona ile nikipata nakula tu, nikipata nakula, nikipata nakula.
Kwa shilingi ngapi malipo?
Kwa siku nilikuwa nalipo 1000. Kwa siku nilikuwa nalipo 1000. Baada hapo akaniambia, bwana, nitakiwa tulipane kwa wiki. Nikasema haina tatizo. Kwa wiki tukaanza kulipana 7,000 kila wiki, ananipa 7,000 kila wiki, ananipa 7,000. Lakini kumbe ile hela nashukuru Mungu ikawa nikishika hela kubwa na kuwa naiweka, baadhi nyingine na kuwa naiweka. Zimeenda siku kama wiki mbili tu, tuseme wiki au tatu naenda nne, akaniambia bwana, tuanze kulipana kwa mwezi, sawa. Nikakubali mimi. Huku na yeye anakuwa anafanya kazi huko kwa bosi wake alikoajiriwa. Baada ya pale nilikuja siku moja nikaenda kula hapo kazini kwake mashineni. Yule bosi wake akaniambia bwana, akaniambia yule bosi wake sasa akaniambia, mami, maana mimi ni Msukuma, akaniambia mami, tuwe tuna kesho uje unifanyeje, unisaidie kazi ya kusaga, kuna mzigo mkubwa na kesho nasaga. Unaona? Nikasema haina tatizo. Kwa siku kweli kesho yake nikaja. Nikaanza kufanya kazi, tumesaga kama tumekoboa junia au za 40. Baada hapo tukapima kwenye kilo, kila kilo 100 100 tunafunga, kilo 100 100 tunafunga. Unaona? Baada hapo akaniambia wakija wateja huo nauza. Sawa sawa. Baada ya hapo ndio kweli wateja, nikatoka hapo nje, wateja wakawa wanakuja na wauzia. Yaani ile kazi pale ni ya yani ukiona mteja nitakuwa mwahi wewe, watakuwa watamwahi na wengine ukizubaa. Kila mteja nilikuwa nakija anamwahi, kila nakuja na mwahi, nampimia unga namuuzia. Hiyo siku nilikuja niliuza kama vile kilo 100. Ilikuwa kipindi hicho tulikuwa nauza 800 800 kilo ya unga. Nikaja nikamkabidhi bosi 80,000. Unaona? Kanipa, nikampa. Baada hapo akanipa 5,000. Ya sema, bwana umefanya kazi ya kuuza. Yaani wewe ulivyofanya kazi, nilianza mida ya saa 9, yaani umefanya kazi nzuri ambao huyu bosi wako yani hawezi kufanya kazi kama ulivyofanya leo. Nilipoanza fanya kazi pale sasa nikaajiriwa na yule bosi wa bosi wangu. Unaona? Yule yani pale pale mashineni sasa nikaajiriwa tena na mimi. Baada ya hapo nirudi. Tukaendelea hivyo hivyo kazi, tukaendelea hivyo kazi. Unaona? Imefika mwaka 2014 bosi akaniambia, bwana sikiliza. Kwanza kabla ya hapo nikaoa, nikapata mke. Unaona? Nilipata mwanamke alikuwa anaishi kwao ni Kigwa. Alikuwa anaitwa Sia Abdara. Nilimpata, tulikaa naye, tumeendelea kukaa naye pale. Baada ya ulipofika 2014 sasa, bosi akaniambia, bwana, mami, anko, yani tikiwa tufanyeje, tutengeneze mkataba niwe nakulipa kwa mwezi.
Nikasema kwa mwezi basi haina tatizo. Tulipokubaliana naye akaniambia shilingi ngapi sasa? Nikabidi nimemwambia kulingana na hii kazi ninayofanya ni ngumu sana. Unaona? Nisage niende mzigo, ubagae majunia mahindi, ubagae labda upime, yani kazi pale zinaniandama. Basi nilikuwa nilipe 1,000,000 kwa mwaka. Akasema mjomba naye hiyo basi mimi nitakupa 600,000. Nikamwambia hamna, 900,000. Baada hapo tulielewana kwa 800,000. Tulielewana kwa 800,000 kwa mwaka. Nikakubali, tukaanza kufanya kazi. Baada ya pale mke wangu akapata ujauzito. Unaona, akawa ni mjamzito yule mke wangu mwezi wa 12. Tulikaa, maana ule ujauzito tangu mwaka 2014 alikuwa anahangaika hangaika sana, ujauzito alikuwa hapati. Baada hapo alipata ujauzito kwa kama miezi aidha miwili mitatu. Unaona? Baada hapo tuliendelea kufanya kazi. Ulipofika mwezi wa kwanza nikabidi nimwambie anko, mimi nimemaliza kazi, kwa nilipe pesa yangu. Akasema usijali mjomba, pesa yako nakupa. Kesho yake kwenye tarehe 2 jioni akanikabidhi pesa yote 800,000. Niliposhika ile 800,000 nikasema hapa nifanye kazi gani, aidha nianzishe biashara gani? Nikakosa. Ikabidi nimeiweka ndani mwangu, nikaiweka kabisa. Tukaendelea na kazi kama vile wiki moja ipo ile mle ndani ya ile hela. Baada ya pale yule bosi akaniambia, hebu anko, hebu niazime hiyo hela 800,000. Nilikubali, naona, nikampa ile hela 800,000. Akaniambia nitakulipa Jumamosi. Nikasema haya, haina tatizo. Ilipofika ile Jumamosi hakunilipa. Ananiambia ATM hazisomi. Yaani mtandao unasumbua. Nikasema sina muamini, yani namuamini, kabidi nimemwachia tu. Baada ya pale tulikaa. Yani siku zikawa zinaenda, wiki, mwezi, siku zinaisha. Kila nikimwomba ananipiga chenga. Hasa kwa vile tukuandikishana, nikasema hasa hapo kwa vile tukuandikishana tunafanyeje? Sina ushahidi mkubwa. Nashukuru Mungu, kuna bwana mmoja akaniambia, wewe kikubwa nenda kwenye serikali. Unaona, nikaanzia kwa balozi wa nyumba 10. Sio wa nyumba 9 waga anaitwa, siyamkalili sana. Nikaenda kushtaki. Baada hapo alienda naye kwa mwenyekiti wake, yule bosi akaletewa barua, akaitwa, bwana mfanyakazi wako akaleta malalamishi. Akaenda. Baada hapo aliporudi akaniambia, umeamua kunishtaki. Basi mimi hapo siwezi nikafanya hiyo kesi. Twende juu. Nikakubali. Tukaenda kweli. Tukaanzia mahakama ya sijui mahakama ya mwanzo Ali Hassan Mwinyi pale kuna kituo kidogo cha polisi. Tukafika pale tukaendesha kama vile kesi ya siku 2 au za 3, zilikuwa siku 3. Bosi akanishinda. Nikakosa haki yangu. Baada hapo kuna rafiki yake aliniambia, alikuja akaniambia, bwana we nenda kule, yani hapa watakuwa inaweza kuwa ametoa rushwa. Kabidi nimeenda Central hapo. Kaenda tena hapo nikatoa malalamishi. Sijui ni Central, sijui panaitwaje pale, sijajua sana. Kama vile Central. Baada ya hapo tulienda na yule bosi alitumiwa, alipigiwa, akaenda, tukaenda paka pale mahakama. Sasa tukaenda mahakamani sasa. Yule bosi akaja na watu wawili. Akasema mimi ni mashahidi zangu hao, hanidai, nilikuwa namlipa yani kwa kila mwezi kila mwezi. Wakaja na ushahidi wa uongo. Baada hapo alikuja mfanyakazi mwenzangu. Unaona? Mfanyakazi mwenzangu kwa sababu bosi alikuwa na maduka hayo mawili, alikuwa na nyumba mbili, yani alikuwa na wake wawili. Baada hapo akaja akasema, nikaenda nikampigia simu, bwana njoo. Alipokuja akasema kweli mimi huyu ni bosi wetu, lakini yeye anataka mdhulumu. Unaona? Hii hela hata mimi sikuwa nampa, nilikuwepo.
Unaona? Baada hapo mke wangu akaja kama akasema kabisa bwana hii hela alinanilia kabisa. Unaona? Alimpa. Alafu baada hapo akamwambia mwazime. Bosi akabidi kakosa watu. Ikabidi nimemshinda yule bosi. Akapewa siku 3. Ilikuwa Jumanne siku hiyo tumemaliza kesi. Akapewa siku 3 aje ili anilipe hela yangu. Yaani maanisha Ijumaa nilipe hela yangu. Baada ya pale tulikaa ya kwanza, ya pili, ya tatu Ijumaa. Nikasema pesa yangu leo nipe. Alikuwepo tu nyumbani. Nilipofika mida ya saa 8 akawasha gari yake. Akatoa mle getini, akawasha gari. Kaondoka. Vipi yangu naenda wapi? Nataka yani sasa hivi tunakuja. Sasa sikujua kaenda wapi. Unaona? Nilikaa nikakaa hapo nyumbani, nimekaa tu. Biashara kule ishakufa. Unaona, imeshasimama. Na mimi nilikataa kwa mpaka nilipe pesa yangu. Baada ya pale nakumbuka ilikuwa mida ya saa 11. Kichwa kilianza kuniuma sana. Unaona, kichwa kilianza kuniuma sana. Baada ya hapo nilimwambia mke wangu hebu niendelezee nini action. Aliendea action. Nikaja nikanywa. Yaani nilivyokunywa action kichwa kama vile kiliongeza kugonga. Nilipotumia vile vidonge kichwa kilizidi kuniuma sana. Unaona? Baada hapo ilikuwa mida ya saa 12 nikaingia kulala ndani. Nilipoingia kulala akaniambia sasa bwana, yule mke wangu akasema wewe lala alafu mimi niendelee kutengeneza nani chakula. Haya. Na kweli nilikuwa maana nilikuwa nakaa pale pale kwa boss kabisa. Unaona, lakini nilichukua chumba. Nikawa namlipa na yeye. Alafu nakula najitegemea mimi kama mimi. Baada ya hapo ndo akabidi ameniambia na nili mke wangu bana na nijita na nili mimi nipike. Haya haya. Nikaingia kulala. Nilipoingia kulala akaja akaniamsha mida ya saa 2 hivi kwamba chakula tayari. Kaenda pale nikaanza kula. Paanza kula chakula si kizuri mdomoni. Unaona? Nikaacha kula. Nikaingia kulala. Nikaingia kulala, yani nikalala tu kabisa. Baada hapo naye alikuja mke wangu kaniambia bwana labda uende ukaoge kichwa. Nikamwambia sawa. Akasema labda nikimwagie tu kichwa, yani nikimwagie tu maji ya baridi ili kipoe. Nikamwagia maji lakini mwendo ni ule ule tu. Baada ya hapo nililala. Nilipolala kama vile mida saa 8 usiku, aidha tuseme ni saa 7, nilisikia mlango ukigongwa mle chumbani. Naona, yani nasikia ngongongo, mlango unagongwa mle ndani. Akasema mke wangu, labda nini? Akanyenyuka yeye akaenda kufungua. Alipofungua hakuona mtu. Akasema mbona mtu sioni? Akamwambia basi sijui bwana. Unaona? Baada hapo nikatoa sauti, wewe nyinyi msitusumbue, labda kafikiri wale wapangaji wa mle. Unaona? Maana nilikuwa ni ndani umo umo kuna vyumba vimeachana tu. Baada ya hapo nikalala. Nimelala kama vile zimepita masaa au za mawili. Unaona, kwenye saa 9 nikasikia watu wanaongea mle ndani. Naona mle ndani mwetu, mle ndani mwangu wanaongea. Naona wanasema nyenyuka. Nyenyuka. Sasa kasema wanaongea nyenyuka nyenyuka kina nani? Mle ndani mwangu nasikia zile sauti. Lakini walikuwa wanaongea Kilugha. Unaona? Walikuwa wanaongea yani Kilugha cha Kinyamwezi cha Kinyamwezi tuseme. Unaona? Nyenyuka, nyenyuka. Nikashindwa kuelewa. Sasa anasema nyenyuke nyenyuke niende wapi? Labda nikasema labda ni wanawaambia watu wengine. Kwa muda huo nimefumba macho, kuja kufumbua yale macho nikaona yani mle ndani mwangu pembeni pote, pembeni mle pote. Unaona? Kwenye kona wamesimama watu. Unaona?
Yaani tuseme ni wachawi walikuwa ni wamekuja wanne, wapo wamesimama, wakaniambia Nasibu twende. Sasa ikabidi nimekaa tu kimya, Nasibu twende. Nikaona ni wajibu, niende wapi? Umeona? Wakaniambia wewe nyenyuka twende, nyinyi kina nani? Haipasi kutujua. Sasa haipasi kuwajua watu sasa wametoka wapi? Baada ya hapo wakaniambia wewe inachotakiwa tu utusikilize sisi twende. Nikagoma. Ile nilipogoma nilishtuka, ni kama kitu kimenigusa kichwani kwangu, kinigusa kitu cha yani cha baridi, cha baridi. Pale pale nikapoteza fahamu mle mle ndani. Baada ya hapo asubuhi imefika, asubuhi kabisa. Unaona, asubuhi mida ya saa 1, aiza tuseme saa 12, nilishtuka kwenye mlango, kwenye kona mlango unapofungua hivi, unaona waga kuna kwenye kona yake sasa, kwenye mlango hivi ukifungua mlango pale kwenye kona, mi nipo pale afu nimesimama. Cha ajabu nipo uchi wa mnyama, unaona, nipo uchi tu yani. Sasa ikabidi nimeangalia pale pembeni, alafu nikawa nasikia watu kama vile wanalia kwa mbali, lakini nikawa nasikia ni kama vile masikio yaliziba, lakini kumbe walikuwa mle mle ndani mwangu. Sasa mimi ni kwenye kona mlango hivi, kona kabisa imezibwa kidogo hivi, ile kusukuma mlango ukaenda ukafunguka, yani ukaachia nafasi ile kuangalia, ni wanalia, unaona. Alafu wanalia pale kwenye kitanda changu, unaona, wamefunika kama kitu hivi wamekifunika, lakini baada hapo walikifunua, unaona. Nikawa nakiona, unaona kile kitu. Sasa jinsi kadi ninavyokiangalia wanalia. Sasa wanalia nini? Ghafla nikamwona yule mke wangu sasa akaja naye pale. Alipokuja pale akaanza kulia, mme wangu, mme wangu. Nikagundua kwamba analia ni mimi nimefanyaje? Nimekufa. Unaona? Baada ya hapo nikaona ngoja nitoke hapa. Nikaona naye. Nimefika pale, yani ile nataka kuondoka pale mbele yangu, yani nimepiga kama hatua moja au mbili, unaona? Nikaona kama kile pale kwa mbele yangu kuna kitu kimenizuia, kama ukuta upo pale, yani kama ukuta, lakini mimi siuoni ule ukuta. Baada ya pale,
Kwani kile kitu ambacho kilikuwa unasema kipo kitandani ambacho kilikuwa ni wewe, ulikuwa ni wewe mwingine pale kitandani au alikuwa ni nani?
aha, nilikuwa sio mimi. Kwa kuangalia kwangu nilivyoona, niliona tuanzia kwenye mikono zangu hizi, unaona nilivyolazwa, naona niliona kama miguu za mbwa, aidha tuseme za mnyama yote anayemfanana miguu za mbwa, unaona. Alafu kwenye kichwa changu ni chungu, unaona. Kwenye miguu huku, yani kama mfano wa miti tu zimewekwa miti, lakini kwenye makanyagio huku kwenye makanyagio vimewekwa vikwato, unaona, cha ng'ombe aidha tuseme sijui cha nini kile, ni kwato kabisa, unaziona ni kwato, unaona. Hapa sasa kwenye kifua na nanilii limewekwa tuseme ni kama vile ni mti, lakini ilikuwa ni kubwa, yani ni mgomba umewekwa pale, yani anzia hapa kwenye shingo yangu kushuka mpaka hapa kwenye kiuno, yani ni mgomba. Wanalilia wao ni mgomba, lakini kwa mtu anaona ni sura yangu, unaona. Yaani mpaka we mtu anaitumia nguvu za giza ndo anaona, lakini mtu tu kwa hivi hivi kwa kawaida tu hamna, unaweza kaona tu ni kitu cha hicho ni sura yangu, lakini kwa mtu anayetumia nguvu za giza anaona sio sura yangu, aidha sio ni mtu, ni kitu tukimeweka pale. Baada ya hapo nilipoangalia vizuri ile niseme nitoke, unaona, nikaende kuwaambia sasa kwamba jamani, mnalia nini?
Ndo nikaona pale kwa mbele yangu kuna ukuta, ni siwezi, kuna kitu kinachonizuia. Lakini sikukiona. Lakini ukiangalia hivi unaona kabisa mpaka watu wanavyolia, lakini pale kuna ukuta umewekwa, mimi siuoni kabisa, lakini ukienda unakuzuia. Unaona? Basi ikabidi nimetulia pale. Sauti zikaendelea hivyo hivyo, zikaendelea hivyo hivyo. Sasa kuna mbaba jirani pale pale hapo hapo kwa bosi, akaingia mle ndani, mle kwenye chumba changu akaingia. Alipoingia akawaambia, jamani sikilizeni. Huyu mama huyu mke wa bosi wangu akamwambia, akamuuliza, hasa mama mnavyolia hivi? Kwanza akamtoa, alipoingia mle akamtoa, kaenda naye pale karibu na mlango pale pale, na wasikia akasema, hasa nyinyi mnanilii, huyu mwenye nyumba yuko wapi hapa? Mume wako yuko wapi? Akasema mume wangu kaondoka, kaenda wapi? Kaenda kijijini. Unaona kwao sasa alikozaliwa ni kwao huko Sikonge tutuo. Sawa sawa. Ikabidi amerudi yule bwana kwa ndani mle, akasema basi hapa mpigieni. Amerudi mle chumbani, baada hapo yule mke wa bosi akamwambia, wewe mama mpigie basi nani mume wako. Akasema hapatikani. Hapatikani yeye. Sasa tunafanyeje? Baada hapo wakakaa kama labda dakika chache, alipiga yule bosi, alipatikana tuseme. Alipopatikana akabipu, akampigia yule mke wake. Akasema, bwana kuna matatizo hapa nyumbani. Matatizo gani tena? Akamwambia, bwana Nasibu kafariki. Kafariki Kafariki. Yaani aliuza kama vile mara tatu au mara nne. Sasa tatizo ni nini? Akamwambia mke wake alisema kichwa kilimwanza leo leo, yani jana ile, unaona? Kilimwanza jana kichwa yeye. Basi ngojeni nifanye harakati nije hapo. Pita masaa kwenye mida ya saa 9, saa 8. Unaona? Ule muda wa saa 8 bosi akafika. Akafika akaingia mle ndani. Sasa cha ajabu wale watu nilikuwa naona usiku, ile asubuhi walipokuwa kwenye msiba watu wanalia, sikuwaona tena wale watu. Sasa ule muda anaingia bosi mle ndani, unaona? Nilishtukia na wale watu wawili, wale wanne nikawaona. Wale sasa wachawi wale wanne niwaona. Nikaona tena wanaongozana na boss kabisa. Akafika pale akamwambia, jamani poleni. Jamani, sasa hapa tunafanyeje? Wale watu wakafika wakasimama nyuma yake. Unaona? Waliposimama nyuma yake wamemgeukia mgongo yani. Walipogeukia mgongo wakanigeukia mimi. Si alipofika yule bosi akaangalia kitandani, wale wanne, wale watu wanne wakageukia wakatukaangalia nao hivi, na mimi namuona bosi naye kanigeukia mgongo. Sasa wale watu wanne wakawa wameniangalia kabisa. Unaona? Yaani hivi hivi kabisa wananiona. Wenyewe wananiona. Sasa wale watu wanne waliingia kinguvu za, yani nguvu za giza. Watu wengine hawakuwaona kabisa. Walitumia nguvu za giza, lakini bosi walimuona naingia. Baada ya hapo bosi alisema, aliwapa pole, alimpa pole mke wangu, pole pole mama. Baada ya hapo akageuka ule bosi. Unaona, alipogeuka akaniangalia tu. Unaona, baada ya hapo akatoka. Alipotoka amekaa kama vile dakika chache sana. Akamwambia mke wangu, jamani hebu tokeni kidogo humo ndani sasa. Unaona, walipotoka ndani akaingia ule bosi. Akaniambia, yani akanifuata kabisa tena, yeye akaniona. Cha ajabu yeye akaniona. Amekuwa ametumia naye nguvu za giza kuniona. Hasa useme ni dawa alitumia kuniona. Akaniona. Tukaanza kuongea naye, akaniambia, wewe ulikuwa unajifanya mjanja. Unaona? Unajisema pesa yako, pesa yako, pesa yako. Dai sasa pesa yako. Kwa kweli pale Nilikosa jinsi ya kumjibu, nikatamani nimfuate pale ili ni labda ni sijui nimfanyeje, lakini nguvu zile, aidha tuseme pale kuna ukuta umewekwa, sina jinsi ya kufanya, kuna ukuta umewekwa pale. Baada ya hapo nikawa bosi ametoka nje. Sasa pale pale tuseme ule msiba haukuwa wa watu wengi, unaona? Kumbe wake zake walikuwa wanajua, unaona? Na ndo maana walifanya tu ule msiba ni watu wachache sana, unaona? Na wale watu baadhi walikuwa wanajua, unaona? Au wanajua chanzo ni nini au za tatizo ni nini, unaona? Ndio maana haikuenea sana kwa watu. Bosi ikabidi kawaita, walikuwa wengi kama vile wanafika kwenye 10 na kitu pale watu, kwa ajili ya kuonyesha kwa kuja kumfariji nani mke wangu, ili asijue kwamba ili nani tatizo limetengenezwa. Walikuja tu ili kwa ajili ya kumfariji, kumbe na wao walijua lile tatizo, unaona? Baada ya pale mke wangu na yule bosi alipowaita akawaambia, jamani, mimi kuziba tu yule jirani. Sasa yule jirani alikuwa ajui, yule wa kiume alikuwa ajui, aliyewauliza kwamba nani mume wenu yuko wapi, yeye alikuwa ajui, lakini ni jirani akasikia mle watu wanalia, akasema kuna nini? Ndo akaenda kufungua geti akaingia kukuta ndo kuna watu wana msiba, lakini yeye hakuchukua sana manani kusema kwamba nini watu ni wachache, unaona. Bosi kabidi amemuita na wengine baadhi. Sasa kuna wengine baadhi walikuwa hawajui ile tatizo ni nini, wanajua tu kweli nimekufariki baadhi ya watu, lakini wengine wanajua kabisa tatizo ni nini, wake zake, unaona, na baadhi ya wengine. Aliwaambia jamani, mimi kwa kweli mtaniwia lazi, unaona, nimechelewa kwa sijui, lakini jamani, mimi ningependa kuwaambia kitu kimoja. Kwa huyu kijana nyumbani kwao mimi sipajui, unaona, sipajui mimi kwao. Sasa ningependa huu msiba tuufanye kimya kimya jamani. Sasa kumbe bosi alitengeneza mazingira, unaona, aidha tuseme alitumia nguvu za giza kuongea yale maneno, unaona, alikuwa anatumia mambo ya madawa. Akiongea sawa, haina tatizo, wanakubali na wengine kwamba haina tatizo, haina tatizo. Baada ya pale ili walikubaliana, na kweli lile kaburi lilichimbwa mle mle ndani kwa bosi, kwenye ngome yake mle mle getini, kwenye geti likachimbwa kaburi, unaona kwamba la kuzika. Imepita kama vile dakika, wakaja sasa watu pale wachukue nini maiti pale kitandani. Unaona, mimi naona wao wanaona ni maiti, ni sura yangu, watu wote wanaona ni sura yangu, lakini mimi nilikuwa naona sio sura yangu, na bosi anajua sio sura yangu, na watu na wao wengine wanne wanajua sio sura yangu. Unaona, wamegeuza kitu kingine ili wakazike kitu kingine. Baada ya pale yule bosi akawaambia bebeni, wakabeba na yeye pamoja. Unaona, alipoondoka akaenda lile kaburi lile kaburi kwanza waliingia mle ndani kwenye kaburi wale watu wanne. Walipofika pale kwenye ile maiti wamebeba sasa. Walipofika mle wakaingia wale watu wanne, lakini mtu bila kujua walitangulia, wakaingia wakatengeneza mazingira yao wanavyojua. Unaona, ilipofika tu pale wakaingiza ile sanda, maana nilizikwa Kiislamu, maana yule bosi alikuwa ni Muislamu. Sasa nilipofika huko kwanza kwa bosi nigeuza dini nikawa Muislamu, unaona, lakini si hivyo hivyo ni Muislamu jina kasi sifuatilii sana. Baada ya hapo walizika kwa sanda. Baada ya pale yule bosi nikamuona naye kaenda pale kwa kwenye nani, kwenye kaburi lile.
Alipofika akaangalia vizuri, yani akainama yule bosi akalipoangalia. Baada ya kurudi, aliporudi wale wanne sasa wakatokemo nao. Baada ya hapo wakafukia. Unaona? Wakaliweka lile nani ile maiti, wakafukia, wakaanza kufukia. Hajamaliza kufukia, unaona? Mimi nikawa naona yote. Yaani mfano wa tuseme kwenye ule mlango, kwenye dirisha, unaona? Lakini mlango huku umefungwa. Lakini nikaangalia kwenye dirisha, dirisha lile likaonyesha mazingira yote. Unaona? Lakini watu walikuwa hawajui kama mimi nimo mle. Na kile chumba nikaanza kutembea tu mle mle chumbani mwangu, nikaanza kutembea tu mle mle chumbani mwangu, na wanazika. Baada ya hapo ilinibidi nitake ile mlango kubomoa, kwamba nitoke humu ndani, aiza nipitie dirishani. Unaona? Yaani ule mlango naushika hivi, siwezi kuushika ule mlango. Kila yani siwezi kuushika. Unaweza ukapeleka mikono wewe hivi, unaona? Lakini mlango ukaupitilia zaidi. Yaani mlango unaweza kufika sehemu hizi, mikono zikazidi, yani imeshakuwa kama vile upepo. Yaani kitu ambacho hakina nyama, hakina mifupa, ni upepo. Unaona? Baada ya hapo alirudi mke wangu mle ndani. Aliporudi nikamuona kabisa mke wangu huyu hapa. Unaona? Akafika mle kwenye uvungu mle wa kitanda. Nilikuwa nawekaga sana pesa zile kwenye kibubu. Nilikuwa naweka sana pesa, nilikuwa naweka pesa, nilikuwa naweka pesa. Baada ya hapo ilibidi mke wangu aondoke. Sasa nikaona ni bora ni huyu ndo nimwambie sasa kwamba mimi nipo. Unaona? Mke wangu nilijaribu kwanza ile yani nimshike nikashindwa. Unaona? Nimshike wewe mimi nipo. Unaona? Akaanza kutoka, nikatangiza mbele yake, nikanyosha mikono, yani mfano wa kunyosha mikono hivi mfano wa msalaba. Unaona, ili ni aweze kuniona. Unaona? Aweze kunigusa. Lakini cha ajabu alipita. Na yani hivi hivi nilivyonyosha mikono akapita. Yani ukausimama mbele yake alafu mtu akapita kabisa. Unaona? Bila kukugusa wala bila kusema mtu labda kuna mtu, hamna. Baada ya hapo niliendelea kuchungulia dirishani pale. Unaona? Nikaendelea kuchungulia dirishani, nimechungulia dirishani, nimechungulia dirishani. Ghafla niliona pale pale kwenye kaburi umetokea moshi mweusi mkubwa. Yaani kama kitu pale wamechoma kitu kibaya. Aidha tuseme utakataka tuseme. Ule moshi ulikuwa ni mkubwa sana, unatokea mle mle kwenye kaburi. Unaona? Baada ya pale ilibidi wale watu wanne sasa ambao ni wachawi walikuja mpaka pale pale mle chumbani mwangu. Walipofika mle chumbani mwangu wakanishika, tukatoka nao nje, tunatembea kabisa nje. Unaona? Lakini cha ajabu nilikuwa siwezi kupita kwenye mlango, lakini tulipokuwa nao nilipita. Sema basi. Tukaendelea, tukaenda, tukaenda, tukafika mpaka pale pale kwenye kaburi lile. Na moshi yani ni moshi mkubwa. Wakafika wakanilaza pale pale juu ya kaburi. Wameshalifukia, unaona, wakanilaza kwenye lile kaburi, wakanilaza. Waliponilaza, bosi akaja akanipiga kwenye mikono, akanipiga kwenye mikono zote, unaona, alafu akanipiga kwenye miguu, unaona, kwenye yani tuseme ni juu ya miguu hizi, unaona, na kwenye mikono alikuwa ananipiga humu. Kichwani akanyanyua kile kichwa akapiga kwenye kisogo huku sasa, akapiga huku, akapiga na hapa kwenye kiuno. Ghafla pale pale nilipoteza tena fahamu. Unaona? Nilipopoteza fahamu, nimekuja kupata fahamu nipo kwenye kaduara kadogo tu, kaduara. Lakini ukikangalia alafu nikaona kanatembea kale kaduara. Unaona tupo watu Watatu, wawili. Unaona, kwa wengine kuangalia wapo kwenye kama kamti, mfano wa mti, unatembea ule mti, unaona, ukikaa unatembea.
Ngoja kwanza sasa. Kabla tujasonga mbele zaidi, nikurudishe nyuma kidogo. Kwenye msiba pale, ilikuwa ni kama watu wangapi walihudhuria ule msiba, na upande wa ndugu wa mwanamke vipi, nao walikuja ama ilikuwaje?
Kwa upande wa ndugu wote hakupiga simu, alafu alikatazwa mke wangu asipige simu popote. Alikatazwa. Unaona, ndugu zangu hakuwepo, ndugu wa mke wangu hakuwepo, kwa sababu ule msiba alisema kwamba uwe kimya kimya, yule boss. Umeona? Ehe, baada ya hapo nilipokuwa kule juu sasa, unaona wale watu ni kuangalia, yani nimekaa sasa, yani kiwasa nipo mimi nilikuwa juu ya ungo. Unaona, kwenye ungo nimewekwa kwenye ungo, tunatembea yani tupo angani. Unaona? Na wale wengine wale wawili wapo kwenye kale kafimbo wanatembea. Baada ya pale tulienda yani tupo angani. Nikiangalia hivi chini naona nyumba kweli. Unaona? Nakumbuka tuliondoka mpaka hii sehemu pana kidogo kidogo, yani tunaondoka kabisa, tunaenda tunafika mapoli polini huko. Unaona? Wale watu nishtukia wameanza, yani wameanza kulia. Hey. Wale watu sasa, kwanza mwingine akadondoka akatoka kwenye ule ungo, kadondoka chini. Unaona? Na wale mwingine akafuata, nikabaki peke yangu kwenye ule ungo. Na hizi nikawa naona wale wengine wa kwenye nani na wa kwenye fimbo nikawakosa. Kuja kuangalia hivi kwa chini, kile ule ungo unaona ni mkubwa. Unaona? Achana ungo tunaoonaga sisi ni ungo mdogo, yani ni mdogo. Lakini ule ungo ulikuwa mkubwa mno. Baada ya hapo wale wengine walitoweka. Wale wawili sasa waliokuwa kwenye ile fimbo. Baada ya pale ilibidi nimekaa nimetulia. Nimekaa nimetulia. Kwenye ule ungo ule ukaganda hewani.
Usiku
Ulikuwa mchana.
ilikuwa ni mazingira ya mchana kabisa, kwa kila kitu kinaonekana vizuri.
Mazingira mchana kabisa. Yaani kila kitu kilikuwa ndani nakiona vizuri, unaona? Lakini sijui sasa kwamba ni tatizo gani lililowakumba wale watu sasa, wale wanne wachawi sasa. Ni tatizo gani? Baada ya hapo walikuja kama vile watu watatu. Unaona? Kabla ya hapo kwanza yani nilishtuka kama kitu kimenipiga tu, unaona, au kimenishika, nilikapoteza tena fahamu. Unaona? Nimekuja kupata tena fahamu, nipo sehemu nzuri. I say, hiyo sehemu ilikuwa ni nzuri, yani ni sehemu ya tunyasi nyasi safi, unaona? Afu tumiti tu, yani ni kama vile tumiti twa masika, ni safi, afu hakuna sijui cha maji, nyumba hakuna. Ni yani ni sehemu ya eneo kubwa tu, lakini na nyasi safi sana. Yani ni afu inanukia safi sana ile sehemu. Ikabidi nimetulia mimi pale. Nimekaa. Nilishtukia kwa mbele yangu nikaona watu wanakuja. Wapo hao watatu. Lakini ni cha ajabu ni watu warefu. Unaona? Kwa vile walikuwa watu warefu, ikabidi wamekuja mpaka pale pale kwangu. Unaona? Nikawa naogopa kwanza. Sasa kile kiti nilichokuwa nimekalia ni mfano wa kiti hivi, ukikaa hivi. Unaona? Unapokaa hivi, si vile viti vya kuweka hivi vya plastiki, lakini kile kiti kilikuwa kwa mfano wa plastiki ninavyokaaga. Nikaweka mikono, unaweka hivi mikono kwenye kama hivi nilivyoweka kwenye kochi hili, na huku kwingine weka hivi. Nikataka ile kunyanyuka nikashindwa. Na huku nikataka kunyanyuka nikashindwa. Mikono kuzitoa nikashindwa. Yaani ninyenyuke sasa, ni labda ninyenyuke nacho kiti ni kizito mno. Lakini kile kiti ukikiangalia wembamba wake ulikuwa ni, yani wembamba ni kama vile wembe.
Kile kichwa, kile kiti kichwa. Kile kiti kilikuwa ni wembamba wa kama vile wembe. Sasa ikabidi wamekuja wale watu mpaka pale pale kwangu. Unaona? Sasa nikawa naogopa warefu, nikawa naogopa watu kweli hawa ni warefu kabisa. Sikuwa na jinsi, ukafika mpaka pale. Wale watatu nyuma yao kulikuwa na watu wawili. Unaona? Wale wawili wamebeba bakuli, ni mwingine kabeba kwa yani ni kama vile glasi ya maji. Unaona? Nikafika pale nikapewa chakula. Unaona? Wale watatu wakasema una njaa kula. Yani waliposema tu hivi una njaa, na kweli nilikuwa naona njaa. Ni njaa kweli. Unaona? Ikabidi nimechukua nikafunua kwenye kale kabakuli kana meremeta kale kabakuli kazuri. Sasa ikabidi nimefunua pale kwenye lile bakuli. Nilipofunua nikaangalia mle kwa ndani. Nilipoangalia mle kwa ndani kakuta nyama. Sasa zile nyama kasema nyama sawa sawa. Ikabidi nimeanza kula. Nimekula ya kwanza, nikala ya pili, nikala ya tatu, ile nimekula ya nne. Yaani nichukue ile ni ile ya nne sasa. Unaona? Kuja kuangalia hivi napeleka hivi nikaona kidole cha mtu. Unaona? Nikaona kile kidole cha mtu. Nikakitupa kile chakula.